Ni aje, ni vipi? Kama kawaida, mimi naitwa BSK Babuchu Simba Kalenga na hii hapa ni Kavumu Global TV Online, na leo nimekusogezea mmoja kati wa waimbaji wa Injili hapa kwetu Kavumu ambao wanafanya vizuri kabisa. Ni kweli kwamba tutaendelea kupiga naye mastori mengi zaidi, na ni zaidi na mara yake ya kwanza kupatikana kwenye screen za Kavumu Global TV. Basi usisahau kusubscribe, like and comment, utakuwa umefanya vyema zaidi, au sio bana? Inakuwa ni hivyo, au sio? Ni aje kakangu?
Nzuri.
Uko poa lakini?
Ndio.
Ya, vizuri sana. Sema nini? Unaweza kutueleza jina lako kamili na uko wapi kwa sasa?
Ya, mi kwa majina naitwa Samora.
Ndio.
Ya, mi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Napatikana hapa Burundi, mu province inaitwa Cankuzo. Niko kambini, kambi ya wakimbizi hapa Burundi.
Okay. Ndio. Okay. Ulianza lini hiyo huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Ya huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili nilianza mnamo mwaka wa 2019
Okay.
mpaka hivi.
Okay, vizuri sana. Vipi, ni nini kilikuvutia sana kuimba muziki wa Injili na sio nyimbo zingine za labda hizi za kidunia?
Ya, kitu kilichonivutia zaidi,
Ndio.
kwanza nilijisikia kwanza mimi kupenda kuimba.
Ndio.
Yani ni kitu ambacho inaonekana ni Mwenyezi Mungu aliniwekea ndani.
Ndio.
Nikajisikia na mimi niimbe.
Ndio.
Na kwa kuendelea kwangu kuimba nilijikuta pia naanza kuona na wengine waimbaji nini na nini, basi hiyo ikanisaidia kunipush, kuniweka matumaini na kunipatia bidii ya kuendelea katika hii kazi.
Okay. Ndio. Vizuri sana. Vipi, labda ni changamoto gani ambazo unapitia ukiwa kwenye hii safari ya muziki wa Injili?
Ya, changamoto zipo nyingi sana.
Ndio.
Changamoto za kifedha, changamoto za sio kila anayeweza anayekuona anaweza kukusupport au kukubali.
Mm. Ndio.
Kuna wengine wanakutupia maneno mabaya, kuna wengine wanakuwazia vibaya, na kuna wengine wanakufanyia mambo ambayo utarajii kama
Mm. Mm.
ungeyafanyiwa. Hivyo changamoto ziko nyingi tu sana, lakini pamoja na Mungu tutaweza.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay. Haswa nyimbo zako zina ujumbe gani haswa kwa jamii?
Nyimbo zangu mimi zina ujumbe. Ujumbe wa kwanza ambao umebeba nyimbo zangu, niko hapa kwa ajili ya kuimarisha watu au kuimarisha watu kuendelea katika safari ya kuelekea mbingu.
Mm. Ndio. Okay.
Najua sote tuko katika safari moja, na vile wanasema duniani tu wapitaji.
Ndio. Okay.
Na matarajio yetu ni siku moja na sisi tuangalie kama tunaweza kuingia katika ule mji ambao maandiko matakatifu yanatuambia tutafikia.
Ndio.
Huo ni ujumbe wangu wa kwanza, na ujumbe wangu wa pili ni kuwaonesha watu mambo vile tunapaswa kuishi.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kuna wengine wanaweza kuwa wako naishi lakini hawaelewi wanaishi namna gani.
Ndio.
Mpaka labda wao wanaimarishwa kupitia nyimbo, wengine wanavunjwa mioyo, wengine sijui wanakata tamaa, lakini kupitia wimbo inawezekana akarejea, inawezekana akarudi, inawezekana akafarijika kutokana na maumivu hali fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nyimbo zangu ziko hapo kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali, kuwasaidia kuwatoa fasi, kuwafikisha katika kiwango chengine.
Ndio. Ndio. Vipi familia yako inakuunga mkono kwenye hii safari yako ya kimuziki, labda familia yako?
Ya familia yangu inaniunga mkono, maana nikitazama hata ndani ya familia yangu naona ni mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe ambaye nimetoka kiali hii hali ambayo unaniona.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sio wote ambao tunaimba.
Ah, sababu sisi tunazoea ukijiingiza mwa mambo ya kimuziki muziki unaanza kutukana, huyu mtoto wetu huyu unaharibika sijui nini.
Ya, hayo maneno yanapaswa yawe, lakini kivyangu kwanza mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo sana.
Ndio. Mm. Ndio.
Wanampenda Mungu, wanamjali na wanamsikiliza sana, na wao wako hapo tu kuniombea Mungu.
Ndio.
Yaani wananiombea Mungu, angalia angalau na mimi nitafikia wapi.
Ndio.
Yaani kwa ufupi wananisupport.
Ah, okay, popa vizuri sana. Vipi, labda tujue kitu tunapenda tujue kitu fulani hapa. Vipi, kuna tofauti gani kati ya huu muziki wa Injili na muziki wa kidunia kwako wewe?
Tofauti ipo, tena tofauti kubwa sana.
Ndio.
Ukisema sauti na waimbaji wa nyimbo za Injili na wa kidunia wote wana sauti.
Ndio.
Kuna wainjili ambao wana sauti kuzidia wa kidunia na wa dunia wana sauti kuzidia wa kiinjili. Hivyo kwa sauti siwezi nikasema, kwa utungaji siwezi nikasema, lakini tofauti ipo, maana ujumbe zinapishana.
Ndio.
Ujumbe zinapishana, maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwaonesha watu njia ya kufikia katika uzima. Lakini nyimbo za kidunia wao wanaimba mapenzi, wao wana sijui mambo gani, yaani mambo mengi tu wewe mwenyewe unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukawa sambamba.
Ndio.
Yeah. Iko tofauti sana.
Okay. Vizuri sana. Kwani vipi, umeshawahi kukata tamaa wakati uja kwenye safari ya muziki, umeshawahi kukata tamaa labda?
Yeah, nimeshawahi kukata tamaa. Niliwahi kukatishwa tamaa kabisa, na sio watu wa mbali, ni watu wa karibu.
Ndio. Yeah. Okay, na ulifanyaje labda?
Nilichofanya nilimsihi Mungu tu, nikamwambia Bwana niongoze na anivike nguvu ili niweze kushinda hizo jaribu, maana bila yeye ya.
Ndio. Ndio. Kwani unamtumikia? Ndio.
Nikamwambia hivyo aniongoze, maana bila yeye sitaweza. Na mdogo mdogo naona mambo yanaendelea kuwa sawa.
Okay. Ndio. Unawashauri nini au wasanii wengine ambao wanakuja ambao wana miondoko ya hii wimbo wa Injili, nyimbo za Injili, unawashauri nini?
Jambo la kwanza ambalo naweza nikawashauri ni kusema mtu kwanza anapaswa kuwa na bidii kwa kile kitu anachokifanya.
Ndio.
Cha kwanza ni bidii, cha pili ni lazima mtangulize Mungu kwa kila jambo, na cha tatu wasikate tamaa, waendelee na mdogo mdogo vile ambavyo unaendelea kukua, na ni hivyo mambo yanaendelea kubadilika.
Ndio. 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 Ndio.
Hivyo wasikate tamaa, tuendelee tu na imani tutafikia.
Ndio. Unawaza kwamba huu muziki wa Injili unaweza ukakuletea kipato maishani lakini?
Yeah, nina imani kubwa sana kama inaweza kaniletea kipato, maana hakuna kazi ambayo inakosa mshahara, na hata maandiko matakatifu yanatuambia mia kwa mia hapa na mbinguni uzima wa milele.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tu mimi nina imani ya kuwa tutaikula mia hapa.
Ndio. Vizuri sana. Hivi tangu uanze hii safari ya muziki wa Injili, una nyimbo ngapi ambazo unatunga mpaka kwa sasa?
Kwa nyimbo za kutunga nina zaidi ya albamu.
Ndio.
Lakini kwa nyimbo ambazo zimeshatoka nina nyimbo tatu kwa sasa, zikiwa kwenye channel mbili tofauti.
Ndio. Okay.
Nina channel ya kwanza ambayo inaitwa Samora Gospel ambayo nilikuwa nikiitumia.
Ndio.
Nimetoa wimbo wa kwanza ambao uliitwa Nitapenya, na wimbo wa pili uliitwa Njia.
Ndio. Ndio.
Na baada ya kutoa wimbo Njia, basi Mungu aliona sio vema mimi kubaki vile nilivyo, akaona nisogeze kidogo.
Ndio.
Mungu akanijalia nikapata management, na kwa sasa nina wimbo mmoja ambao nimefanya na hiyo management yangu, na uko kwenye channel ya management.
Ndio. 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 Muziki wenyewe huo unaitwa, umeenda kwa title jina gani?
Unaitwa Simama.
Simama.
Nawaza huko YouTube kwa sasa.
Ndio, YouTube awa vipi watu kwa jina gani? Kwa jina gani labda pale?
Simama, wataupata kwenye channel ya Jackie Pro Records.
Na ndo management ambayo inakusimamia.
Ya ndo management mpya ambayo niko nayo.
Ya hiyo management yenyewe vipi inasimamia wapi kwa sasa?
Management yangu ipo na hivi karibuni nawaza mambo yatakuwa mazuri zaidi ya hayo.
Okay, na vipi una miaka mingapi wanakusimamia?
Hatujafanya mwaka kwa maana tulianza mwaka jana mwezi wa 12, mwezi wa 12, na huu ndo tunaweza kuhesabu tu, huu ndo mwaka wa kwanza.
Ndio. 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 Okay. Kama kawaida ndugu mtazamaji wa Kavumu Global TV, ya mimi naitwa BSK Babu Simba Kalenga, na hapa tuko na mtu mkubwa hapa, blaza yetu anaitwa kwa jina la Samora, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni kweli kwamba ni kijana mwenzetu, na hivyo anaendelea kuomba sapoti kwa ndugu zetu Kwa tuweze kumsapoti kwa kazi yake ambayo anaendelea kufanya siku baada ya siku. Kwa yote hayo pia ni kuendeleza kipaji cha hapa cha nyumbani hapa kwetu Kavumu Kempo. Tukiwaomba ndugu zetu tuendelee kumfuatilia. Channel yake pia inapatikana kwa pale YouTube kwa jina la Jack Pro Record. Yeah. Ukiandika hivyo basi utampata na utapata kazi zake zote kabisa pale mjini YouTube, au sio bana? Inakuwa ni basi tunaendelea kupiga neema story tujue kiundani zaidi kuhusiana na kazi yake ya kimuziki. Hey, au sio bana? Basi endelea kutufuatilia. Okay, mtu mkubwa, tulikuwa tunapenda tufahamu kitu fulani vipi tofauti na muziki, una kazi gani zingine ambazo unafanya hivi?
Tofauti na muziki, mimi sijawa na kazi ambayo naweza kusema kazi maalumu ya mimi kufanya, lakini ndo natarajia, ndo napanga, nione mambo mengine yatakuwaje.
Ya, umetuambia wimbo wako ule ambao umepanda kwenye channel ya Jack Pro Record ambao unaitwa Simama. Vipi, tayari imeshatoka video?
Ya, video ishatoka na waza ilitoka, ilikuwa ni tarehe 15 ya huu mwezi wa 8.
Ndio.
Na hivi najua iko YouTube.
Okay, poa poa. Na nizani ambao wanatuangalia labda kuna mmoja ambao hawakufahamu, wengine wanakufahamu. Vipi labda tungependa wakufahamu, labda kwa wale ambao hawakufahamu, wakufahamu kwa kupitia kionjo fulani, utuonyeshe fulani, yaani utuimbie kipande cha wimbo wa Simama ambao sasa hivi unapatikana ni mjini YouTube, au sio bana? Ya, tuonyeshe kidogo, mtu mkubwa.
Nikitazama ya magumu nayopitia kila siku, maneno yao ya uchungu yananipa ugumu, yasemwa na wanadamu ni mengi kwa maisha yangu, malengo yao mimi nipotee nisiendelee. E Mungu Baba, mimi nipe uwezo wa kushinda jaribu za kila namna. Adui zangu wamesimama na kutaka nifeli kwa kila namna. Nimepewa haya macho lakini sitazami wapi napokwenda. Sielewi nini chanzo cha magumu yote haya nayopitia.
Ah, brother, umetisha sana kabisa. Mambo si mabaya. Naona kipaji kimelala kiukweli. Ah, vipi? Da, ni hatari kikweli. Ah, kutokana na hichi kipaji chako vipi unajiona wapi hapo? Miaka 5 ambayo labda inakuja hapo, unajiona wapi? Unajiona brother?
Kwa miaka 5 hapo mbele, unajua wanasema mpango sio matumizi.
Ndio.
Na wengine wanasema uonavyo sivyo.
Ndio.
Inawezekana naweza nikaona hivi lakini yakaja mengine.
Ndio.
Anayeona zaidi ya mimi ni Mungu.
Ndio.
Na ndo anajua ni wapi naelekea, lakini kwa matumaini nilio nao makubwa na imani hapo mbele kuna mambo makubwa sana.
Vizuri sana. Vipi, neno moja kwa mashabiki wa Kavumu Global TV Online, neno moja pia kwa mashabiki wako ambao wanakufuatilia na pia neno moja kwa wapenzi watazamaji ambao wanaendelea kutufuatilia wakiwa hapa Burundi, Tanzania na maeneo ya Marekani na pia DRC nyumbani.
Nachowaambia ni Mungu awabariki kwa wale wote ambao wanaendelea kunifuatilia. Kama nilivyojitanguliza kwa majina, naitwa Samora, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na wengine ambao bado wanaendelea kupambana kwa ajili ya kuimba, Mungu awabariki na wasaidie sana, na msichoke kunisapoti, na imani Mungu atatulipa tu sote. Hii ni TV yetu ya nyumbani inaitwa Global TV. Vile vile tusingeacha, kwa maana mambo yanayokuja ni mazuri zaidi ya haya. Na wote nawaimarisha ambao wanaendelea kufuatilia channel hii. Mungu awabariki sana, na imani tutakuwa sambamba pamoja na uwezo wa Mungu.
Ya, kama kawaida mimi naitwa BSK Babucho Simba Kalenga. Ya, na hapa ni Kavumu Global TV Online. Au sio bana, tulikuwa na blaza yetu hapo Samora. Au sio bana? Na hivyo usisahau kusubscribe, like and comment, utakuwa umetisha zaidi ili kupata kazi zetu kwa haraka zaidi. Au sio bana? Inakuwa ni hivyo. So ciao,